Hakuna jambo hata moja Allah subhanahu wa ta'ala akashindwa. Na tukusanyikeni sote sisi tuanze kuleta vurugu, tujitie huo mtindo wa kileo, tukiwa tunagagaziko au jambo linatukera kuandamana. Haya, na tuandamane sijui tuandamane basi. Tukishaandamana tuseme unatuonea, kila siku tukuabudu wewe, tutizame, tutizame. Mungu atakwenda chukua jeshi Marekani aje atupige sie? Maana hapa ndo panapogagaziko, na ndio maana wengine wapiga kelele, itakuwaje wanaume wake wanne? We, andamana basi kama mwanamke kweli we, andamana. We si mwanamke, unaona hili Mungu akuonea? Andamana, utizame, chukua bango kubwa, halafu chora wanawake wanne mwanamume mmoja, halafu sema haya maonevu, utizame, tizame hilo bala. Utaitamani akhera hali ya kuwa ni mzima, na uko akhera unakokwenda pia unajua kwamba ninakwenda kubaya. Hizi ndo hoja za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndo hoja za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ni mshindi katika mambo yake na ataendelea kushinda. Wallahu ghalibu ala amri. Mwenyezi Mungu yeye ni mshindi katika mambo yake. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi wamekuwa wapumbavu, hawana elimu nayo haya. Mungu kataja watu wengi wakiwemo wakati wamo wengine maprofesa, wana ma PhD, wengine sijui wana vyeo gani, wanaitana tu vyeo, wanapandishana tu vyeo. Kusoma kote huko mtu kinyesi anakata kwa karatasi. Wapi tunakwenda wapi? Kusoma kote huko mtu hawezi, wakati mwingine lazima atafute miwani. Ana miwani yake midogo midogo, hebu niletee miwani yangu. Si unaona we, ona basi, cheza na Mungu we. Anaanza kumpokonya macho, anaitwa msomi huyo, ana vyeo kila pahali.